Katibu Mkuu wa Soko Huru la Afrika Wamkele Mene amefungua maonyesho ya 46 ya biashara Sabasaba jijini Dar es Salaam yakibeba kauli mbiu Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Katika hotuba yake Wamkele akasema kwa pamoja bara la Afrika linaweza kujilisha lenyewe.
We as Africans will have to work hard to make sure that we see these positive projections become a reality, and that we see these positive projections become a reality in the economic integration of our continent. I believe we have a fundamental responsibility because we stand on the shoulders of those who sacrificed. Those who sacrificed so that today we can fight another battle.
Mwisho wa hotuba yake akamalizia hivi:
All of us have a responsibility to lift up our continent. Nobody is going to do it for us. No one is going to industrialize our continent but ourselves. No one is going to create investment opportunities in our continent but ourselves.
Mwenyeji hapa ni Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji, akaeleza nia ya Tanzania kuzalisha malighafi bora.
Tulisaini mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika. Bunge limepitisha. Tayari tumeingia nchi 45 na sasa tumefika 54. Utayari wetu ukoje? Ndio maana yuko na sisi leo hapa, anatupima. Je, tutakuwa sisi ni soko la bidhaa za wenzetu au na sisi tuko tayari kuihudumia dunia kutoka Tanzania? Na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tunasema tuko tayari, tunatengeneza mitambo hii, tutashirikiana na sekta binafsi, lakini pia hata serikali tumeanzisha kuona kwamba tuna uwezo wa kuzalisha mitambo, tuna uwezo wa kuzalisha bidhaa zitakazohudumia soko zima la Afrika. Tuko tayari, karibuni tufanye kazi hii.
Waziri wa Mambo ya Nje Liberata Mulamula akaeleza namna Wamkele anataka kuinua Afrika.
Lakini to my dear brother Wamkele, I think you should move the secretariat of the African Free Trade Area in Tanzania. You have been in Tanzania more than any other country, but you just left 3 weeks ago. You were in Arusha. 4 weeks ago, you were in Zanzibar. And today you are here again. We need to move here. This is where action is. This is where you see trade and investment booming. Kwa hiyo tunakushukuru, wewe ni kiongozi mwenye uzalendo, wewe ni kiongozi ambaye una nia ya dhati ya kupigania Afrika ili iweze kujitegemea kiuchumi kwa kukuza biashara na mauzo ya Afrika ndani na nje ya bara la Afrika.
Viongozi mbalimbali wameshiriki uzinduzi huu akiwemo mwenyekiti wa bodi ya TanTrade na waziri wa viwanda wa Zanzibar. David Kihenzile ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda na biashara, akaja na haya katika kukuza biashara.
Tunatamani kuona na kushuhudia mradi wa Liganga na Mchuchuma ukianza kutekelezwa kama anavyofahamu Mheshimiwa Waziri na kiongozi wetu mtendaji mkuu. Liganga na Mchuchuma viko katika mkoa wa Njombe. Hapa kuna makaa ya mawe deposit ya tani zaidi ya milioni 428. 60 kilomita mbele kuna mlima mkubwa wa chuma, ndani yake una vanadium, una titanium, una chuma, una kila kitu mle ndani. Haya makaa ya mawe yakiyeyushwa vizuri yanaweza kuzalisha megawati 600 na 250 itaingia kwenye gridi ya taifa, 350 inaingia kwenye kuyeyusha chuma. Na moja ya bidhaa ambayo imekosti hela nyingi za Watanzania ni kununua chuma, kuagiza kutoka nje. Tunaiomba, tunaishauri serikali, sisi kama kamati na sehemu ya wabunge, hili jambo lianze kutazamwa kwa kasi zaidi liweze kutekelezwa.
Zaidi ya kampuni 3200 wanashiriki maonyesho hayo zikiwemo zaidi ya nchi 20, huku takwimu za biashara nchini zikionyesha kupanda kwa mauzo ya nje kwa wastani wa dola za Marekani bilioni 10.2. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.